Lengo kuu la kuweza kujifunza ni jinsi gani ukusanyaji wa taka unafanyika katika manispaa ya mji wa Zanzibar, pamoja vile vile kuweza kujua ni jinsi gani hizi taka zinaendwa kutupwa au unaenda kudispose, final dispose inafanyika vipi, kwa lengo kuu la kuweza kuwawezesha wanafunzi hawa au wanafunzi sisi ambao tunajifunza, tutapokuwa tunahitimu tuweze kuwa na uwezo wa hali ya juu wa kushughulikia masuala ya taka. Kama inavyojulikana, swala la taka ni changamoto kubwa ambayo ipo nayo katika jamii yetu. Hivyo leo tumefika hapa tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2023 kwa lengo kuu la kuweza kujifunza. Na tayari tumeshatoka katika ukumbi wa mkutano, tumejifunza mambo mengi sana ambayo yametuwezesha sisi kuweza kufanya kazi au kuweza kujifunza zaidi na kuwa na uelewa mkubwa zaidi kwa lengo la kuweza kuisaidia jamii juu ya hii changamoto ya taka. Taka kikweli ni bidhaa hatarishi ambayo inaweza kawa ni chanzo cha maradhi katika jamii endapo itapokuwa haijasimamiwa vizuri. Hivyo ni sehemu moja ambayo sisi kama wanafunzi wa Environmental Health, kada ya afya mazingira, huweza kuwa na uelewa mkubwa juu ya ukusanyaji wa taka. Naweza kusema katika utunzaji wa taka ni mchakato ambapo kiufupi taasisi husika inaweza kuwa na jukumu hilo, pia vile vile na jamii inaweza ikawa na jukumu hilo. Pia sio taasisi moja tu inaweza ikafanya jambo hili kuweza kufanya ukusanyaji wa taka ukawa upo katika hali nzuri. Hapana, ni taasisi mbalimbali. Leo tumeweza kujifunza kwamba kuna changamoto katika uzoaji wa taka kwenye baadhi ya katika baadhi ya mitaa kutokana tu na ile mitaa haijajengwa katika plani. Hivyo ukusanyaji wa taka unakuwa ni changamoto katika ile mitaa. Hapo unaweza kuona kwamba ni nani anaweza kuhusika hapo. Sio tu baraza la manispaa, sio tu wanahusika hapa katika manispaa. Unaweza kukuta sasa ni kitengo kingine ambapo unaweza kukuta labda ni masuala ya ardhi ambao wao wanaweza kuhusika na masuala ya kuandaa hizo plani, vipi majengo yanaweza yakajengwa. Sasa huu ni mchakato ambao tunaweza tukasema ni ushirikishwaji wa fani mbalimbali, sio tu tukaacha manispaa kwamba wasimamie. Ni sisi wote, sisi manispaa pamoja na jamii, pamoja pia na vitengo vingine ambavyo vinaweza vikashirikiana na jamii na manispaa kuweza kutatua changamoto hii.
Tumekuja katika manispaa ya mjini kwa lengo la kujifunza kwa vitendo namna gani solid waste management inatumika, yani inachukuliwa pamoja na kufanyiwa kazi ili kuweka katika mji wetu katika hali nzuri. Matarajio yetu ni kuwa ni wawakilishi wazuri katika hii kazi ya kuhifadhi taka katika nchi yetu. Jukumu la kutunza taka ni la jamii nzima, kwa sababu tukiangalia usafi unamhusu kila mtu, sio kwamba sehemu fulani tu ndo inamhusu mtu. Taka ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha sehemu iko salama kwa ajili ya kutunza afya zetu zaidi.
Afya ya mazingira, tumekuja katika manispaa ya mjini, lengo kubwa ni kuweza kutambua vipi taka zinaweza kudhibitiwa, kuhifadhiwa na kuchukuliwa kupelekwa sehemu husika ya kutupwa.
Tumekuja hapa kujua kupata general knowledge about waste management na waste collection. Tumekuja hapa kwa sababu ndo mwalimu wetu Dr. Saidi ametuelekeza kama tukija hapa manispaa tutapata details zote kuhusu kusoma kwa vitendo kuhusu hii module yetu ya waste management na waste collection. Matarajio yetu kwa wataalamu wazuri katika hii sekta ya taka, kuzihifadhi vizuri na kuzimanage ili zisi zikapelekea madhara au maradhi kutokana na yanayosababishwa na hizo taka.